Sikusema, mimi nilisema tu kuna watu wanaona ni kama Gen Z wako lazy, wako over entitled na nini. But I think me, I look at it from both sides. Yes, kuna ka over entitlement kidogo iko ndani. Na hiyo over entitlement is because we live in a very different era. Na mimi huwa naambia watu mahali tuko sahii hatuwezi rudi nyuma. Na mimi huwa naambia watu wazee, mzoee hizi sauti, hii maisha hii ama. Nasikia ile ule jamaa alikuwa anasema zoea hii sauti.
Zoea hii sauti.
So mahali tuko hatuwezi rudi nyuma, ndugu yangu. Shida tuko nayo kubwa sana kwa dunia ni vile sisi most people wanakuangalia wewe from their lens, so they want to see their mini selves in you. So mimi nikikuangalia hivi, if I don't see a mini self in you, naona we you are a loser, umefail. And that's why amesema laziness is relative. We live in an era where watu wako very judgmental. The moment you become judgmental, then you fall short of the reality of the world. Na hiyo reality ndo mi huwa nasema we need to perspectivify the present. Kuna vile watu walikuwa wanaishi kitambo, hatutairudi huko. We can only get better. Na kama unaona watu ni wabaya, then the next generation will be worse. Because tunaishi in an era where mtoto wa miaka 10 ako na simu, mtoto wa miaka 5 yeye mwenyewe ako anajifungulia simu anaangalia. The information yenye huyo mtoto ana access, sisi hatukuwa nayo tukiwa huko kwa kijiji. So as a parent or as an adult or as a Gen Z A or what, you must adjust to cope with that. Otherwise you'll be very frustrated. Na utakuwa unaona ni kama watu wanakusumbua. That's why most parents hide from home. That's why parents, hizi inaitwa baby care. Baby care ama nini? Baby care is not because that parents do not have time to take care of children. Most parents are scared of their children.
Wanaogopa.
Parents don't take children to boarding schools nowadays because boarding school is good.
Speaking of the same, nataka kabla tuendelee, kuna wazazi shule zikifunga, wazazi hucomplain sana. Watoto wamekuja nyumbani tena. Sijui kama huko hiyo kitu iko huko kwenu.
No, Hawa watoto, as parents, mimi ni mzazi, unajua mahali hata kama haijulikani.
Wacha nikunywe juice kwanza juu ya story.
Sasa wazazi wame expose watoto to so much information, sometimes unregulated information. Lakini hao wazazi, when they're exposing those children, hawako ready for the consequences. Like I've told you, kuna mtoto wa miaka 10 akona when watoto vile walikuwa wanafunga, nilienda kuchukulia report mtoto wa miaka 12. Mwalimu alikuwa anasema if you are not careful, huyu mtoto anaweza kuembarrass. Si kukuembarrass juu anakudharau, lakini huyu mtoto ako na simu, the information ana access, anakuja kuuliza. Na akikuja kwako anakuja na expectation that wewe ni mzazi unafaa kuwa unajua.
Unajua.
Wewe utakosaje kujua kitu mimi najua na mimi ni? So the problem we have is that we have a world where the old generation has refused to adjust to the new realities.
Mtoto.
Na hii reality ndio sababu nilikuwa nakwambia, there's a time I was here and I was talking about understanding your currencies. As a parent, uko na kazi moja tu, your main job is not even the best form of provision to your child is the provision of time that can be able to enable you to understand the currency of this child. Hiyo currency tu in normal language inaitwa the abilities. Kama ni passion, nini nini, so that you mold this child around their abilities. Si tunajaribu, unajua shida tuko na vile nimesema you want to see a mini you in others. Wewe unataka kulazimisha huyu mtoto kuwa daktari. Hata kwa sababu wewe ulikuwa daktari, because you think being a doctor is very lucrative. Unalazimisha mtoto kuwa engineer. Siku hizi, na ndio sababu hata walileta mambo kama TVET, and that's why we have things like Sportent. So until we get to a point where we allow people to become what God destined of them, there will always be generational clashes. And unaona sahi watu wana, people are complaining because they have refused to accept that nobody in this world is born to be like you. Everyone in this world is born to be themselves. So it's up to you as an adult to shape your thinking, to adjust and understand, because it's usually said that Si huwa anasema experience is the best teacher, nini nini. So you've walked through that journey. This person hasn't walked the journey. So as generations come, you have a responsibility to adjust. And that's why unaona wanalaumu hawa jamaa sana, lakini hawa jamaa wanaishi na very open society. Hawa jamaa wanajua wanaweza fanya kazi one hour na wapige sherehe 23 hours zenye zimebaki, na bado ile pesa ametengeneza in one hour sio kama kitambo walikuwa wanasema ati you must, unaambiwa ati aje, success is not ati you must suffer for you to succeed. No, suffering does not guarantee success. In the 21st century you can suffer and die. So kama kuna mtu anaweza kaa YouTube one hour na atengeneze 1 million, why would you stop them? Why would you criminalize that person mwenye ako sharp na si ati anaiba?
Amefanya kazi.
Hapo ndio sasa there's a bit of a disconnect between the old generation and the new generation.
You